Chaya, mchangaji wa mwisho mchana huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru kwa kunipa hii nafasi ya kuchangia leo kwenye bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Masauni injinia, lakini naibu waziri kaka yangu Sagini kwa kazi kubwa mnayoifanya. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kule kwetu Manyoni amefanya mambo makubwa sana. Ameleta miradi mingi sana, lakini vile vile ametusaidia sana kwenye upande wa jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru vile vile katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani na naibu katibu mkuu kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya kwa taifa letu, lakini hususan katika jimbo la Manyoni Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo na maeneo mawili nitakayoenda kuchangia. Eneo la kwanza nitachangia upande wa jeshi la polisi, lakini nafasi ikiniruhusu nitachangia kuhusu jeshi la zimamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee nimshukuru vile vile RPC wa mkoa wa Singida, Afande Stella. Kwa kweli huyu dada yetu ametusaidia sana sisi Manyoni. Manyoni kulikuwa kuna mauaji yaliyokuwa yakiendelea, niliongea hapa bungeni, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri ulitoa maagizo kwa Afande Stella na ukafanya mabadiliko pale Manyoni. Tumepata OCD mpya, lakini na taarifa tayari mmeleta, mpelelezi bado hajafika. Kwa hiyo nimshukuru sana Afande Stella, lakini kipekee nikushukuru sana waziri na naibu waziri kwa kulichukua hili kwa umakini kabisa, na hali ya usalama Manyoni inaendelea kuimarika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tangulia kusema maeneo mengi kwanza hayana, kwa mfano na kituo cha kata cha Sanza ni kibovu sana, lakini hata pale Heka ni kibovu sana. Lakini mbaya zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishawahi kuchangia hapa bungeni katika kata ya Kintinku pale maaskari na mapolisi wanatumia gala la IFAD kama kituo cha polisi. Hii ni aibu Mheshimiwa Mwenyekiti. Nikuombe kaka yangu Injinia Masauni, naomba unisaidie tuanze na hili la kata ya Kintinku kituo cha polisi, lakini na kata zaidi ya kata 8 ambazo havina vituo vya polisi, ikiwepo kata ya Sasilo, kata ya Chikola, kata ya Makutupora, lakini vile vile kuna kata ya Salanda na kata ya Majili. Nafasi itakaporuhusu niwaombe basi na hivi vituo na vyenyewe, amini hizi kata na zenyewe tuweze kuziangalia. Lakini lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hiki kituo, kwenye hii kata ya Kintinku ulimwagiza RPC Afande Stella, alishafika katika kata ya Kintinku akakagua eneo, wananchi wametenga ekari 3 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi cha kata. Kwa hiyo tayari sisi tuna eneo ekari 3, na naibu waziri uliniahidi utakuja kuliona hilo eneo, bado hujatimiza kakaangu Sagini, na kuomba ufike ili uweze kuliona hilo eneo. Lakini ningeomba kwenye bajeti ya mwaka huu tuende tukawajengee kituo cha polisi katika kata ya Kintinku, lakini mnifikirie vile vile kwenye kata hizo zingine hizo zitaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili ni uhaba wa vitendea kazi upande wa polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wilaya ya Manyoni kulikuwa kuna mauaji sana yaliyokuwa yakiendelea, lakini hali imeanza kutulia. RPC wa mkoa aliamua kuchukua gari kutoka mkoani kulileta Manyoni kwa sababu Manyoni hawana gari. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, itakapotokea fursa ya magari, nikuombe utuletee gari la polisi wilaya ya Manyoni ili liweze kusaidia katika doria mbalimbali. Lakini vile vile umesema hapa mnaenda kununua pikipiki kwa ajili ya vituo vya kata. Naiomba hiyo vile vile fursa kwenye vituo vyangu vya kata vya polisi ili angalau tuweze kupata hizo pikipiki ziwasaidie ndugu zetu na watu wengine. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu jeshi la zimamoto. Kaka yangu Shabibi ameeleza hapa, na mimi naomba niongee hili. Mheshimiwa Rais anazunguka duniani kutafuta wawekezaji. Ile filamu ya Royal Tour imeleta wawekezaji wengi sana. Watu wamekuja wanawekeza. Lakini tuna tatizo moja. Zimamoto ya Tanzania ni kama mtoto yatima. Amesahaulika ndugu zangu. Unaenda kwa mfano mkoani pale tuna gari moja la zimamoto nalo ni bovu. Sisi tuna wilaya takriban 6, Hakuna hata gari moja kwenye wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Manyoni, kwenye jimbo langu la Manyoni, nina miradi mikubwa. Tuna ujenzi wa shule ya wasichana ya bilioni 4. Tuna mradi wa bilioni 12 wa maji. Lakini tuna ujenzi wa VETA tumepewa 1.4 bilioni. Hii miradi inajengwa. It's very risky. Hatuna zimamoto pale Manyoni. Wamejenga ka ofisi utafikiri banda la kuku. Mheshimiwa Waziri, naomba ufanye mageuzi kwenye jeshi la zimamoto. Huu uwekezaji ambao mnauleta, hatutatengeneza confidence kwa wawekezaji kama mtu anakuja kuwekeza billions of money halafu hakuna uhakika wa zimamoto. It's so risky. Kwa hiyo nikuombe kaka yangu engineer, naomba sasa mkatoe kipaumbele sana kwenye jeshi la zimamoto. Huko ndio ambako tunahitaji kutengeneza confidence kwa wawekezaji. Mwekezaji anapokuja akagundua kwamba tuna zimamoto, tuna magari, tuna ofisi, tuna sasa hivi tunapigana kujenga viwanda kila eneo. Lakini unakuta maeneo mengi hayana zimamoto. Kakaangu pale Shabibi amesema Gairo pale. Hapa penyewe mjini ametolea mfano. Tuna majengo mengi ya serikali kule Mtumba, lakini tukiuliza mifumo ya zimamoto, magari ya zimamoto ni machache sana. Ni eneo ambalo nimesema Mheshimiwa Waziri, ni zimamoto ni mtoto yatima. Sasa tunataka asiendelee kuwa mtoto yatima kwa sababu rais amepeleka nguvu nyingi kwenye uwekezaji.
Taarifa. Taarifa.
Tunahitaji kuweka nguvu na sisi katika kuimarisha jeshi la zimamoto.
Mheshimiwa Dr. Chaya, kuna Mheshimiwa Dr. Chaya, taarifa kutoka Mheshimiwa Saashisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa tu kwamba hapo awali miaka 80 jeshi la zimamoto lilikuwa linasimamiwa na local government, kwa maana uendeshaji wake ulikuwa chini ya TAMISEMI. Tumeshashauri hapa mara nyingi, kama huku imeshindikana, basi bora warudishe kwenye halmashauri hizi zenye nguvu waweze kuhudumia chombo hiki na ufanisi uweze kuonekana. Nitaka kumpa taarifa hiyo tu mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Chaya, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa hiyo taarifa, lakini bado mimi nisingeshauri lirudi halmashauri. Bado wizara hii ya mambo ya ndani inao uwezo wa kusimamia hiki kitengo cha zimamoto kwa sababu uwezo wanao, wataalamu wanao. Tukipeleka huko halmashauri unaweza tukaleta matatizo mengine. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti bado naendelea kushauri kwamba tunahitaji kuhakikisha tunaweka nguvu sana kwenye jeshi la zimamoto. Huu uwekezaji ambao tumesema tunawekeza, Mama Samia amezunguka nchi nzima, anavutia wawekezaji, wamekuja Tanzania, wanaweka viwanda, wanaweka mitambo, lakini hatuna mifumo mizuri ya zimamoto.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali sasa katika bajeti hii na bajeti zijazo
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr.
tuone mifumo.
Chaya, Mheshimiwa, taarifa kutoka Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Dr. Chaya kwamba ingefaa kwa zile majiji au halmashauri yenye uwezo waweze kuchukua hili swala la zimamoto. Maana tumeona fedha tunatenga kwenye wizara lakini haziendi. Kwa ukiacha niendelee kwa mambo ya ndani, tuendelee kuona mali za Tanzania zikiteketea kwa sababu hatuna vyombo vya zimamoto. Kwenye halmashauri zenye uwezo zipewe jukumu la kuwa na hizi zimamoto, itasaidia sana.
Asante. Mheshimiwa Dr. Stephen Chaya, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa hiyo taarifa na nakubaliana na Esther Matiko kwamba kwa majiji ambayo yenye uwezo wa kununua hii mitambo ya zimamoto wanaweza wakanunua, lakini bado hili ni jukumu la wizara. Ninaamini kakaangu Masauni bado hajashindwa, na ndio maana namshauri sasa kwenye bajeti hii tunataka kuona mnaenda kuwekeza kwenye zimamoto. Wizara mna uwezo wa kusimamia hii sekta. Tunataka uwekezaji mkubwa ambao rais anavutia sasa hivi, tutengeneze confidence kwa wawekezaji. Hakuwezi kuwa na confidence kwa wawekezaji kama kuna riski kubwa, hususan kwenye swala la zimamoto kwamba mifumo yetu ni mibovu. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nirudie kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa kweli kakaangu Masauni unafanya kazi nzuri sana. Kwanza ni msikivu, lakini naibu waziri ni msikivu. Mara nyingi unapokea simu zetu, unajibu message hata usiku. Baada ya kusema haya, naunga mkono hoja. Asante sana.